Dodoma pia ni mifugo ni kati ya sekta ambazo zinategemewa na wananchi wengi katika swala la uchumi, chakula, kipato, nguvu kazi, mbolea, utoaji wa mbolea, lakini mifugo kama fahari, lakini mifugo kama jambo la zawadi ambayo ni utamaduni wetu, lakini pia mifugo kama jambo la kutolea kufanyia malipo mbalimbali ikiwemo mahari. Jambo hili linafanya sekta ya mifugo kuwa ni sekta muhimu sana katika mkoa wetu wa Dodoma. Na tunaona jinsi umuhimu unavyoongezeka kama tulivyowasikia wenyewe kuwa hata sasa mbolea na kila kitu katika mifugo imekuwa ni kitu cha thamani. Hilo linatupa uzito sisi mkoa wa Dodoma kuona umuhimu wa sekta hii kimkoa. Lakini mheshimiwa, tumesikia hata wenyewe wakisema Wizara ya Mifugo kuwa hii ni sekta ya kitoweo, na katika maonyesho haya ni washukuru sana mkoa wa Dodoma, tumeshuhudia vitoweo ambavyo hatukuvizoea kutoka kwenye mifugo uvuvi, ikiwemo samaki aina ya jodari ambayo tunampata wakati adhimu sana katika mkoa. Mmetuongezea ladha ya maonyesho haya, tunashukuru sana Wizara ya Mifugo. Wanadodoma, kama mjui jamani, jodari ni samaki adhimu. Tupate nafasi kutumia maonyesho haya tukamuonje huyo samaki, anapatikana katika maeneo ya mabanda ya mifugo. Lakini hata prawns wale kwa Kigogo nao huwa si hawapatikani sana, lakini tumeletewa wakati huu wa maonyesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma ni mkoa wa sita kwa kuwa na idadi kubwa ya ng'ombe, ambapo tuna takriban ng'ombe 2,195,576. Lakini ni mkoa wa pili kuwa na idadi kubwa ya mbuzi, ambapo tuna mbuzi takriban 1,663,483. Hii pia inaonyesha ustawi mkubwa wa sekta hii, ikiweza kuimarishwa utafanya chanzo cha uchumi kwa wafugaji kuwa na mchango mkubwa kwao binafsi, lakini kwa mkoa wetu wa Dodoma. Na mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani pia unafahamu kuwa tunaambiwa mkoa wa Singida na Dodoma au kanda ya kati, mbuzi wetu wanaongoza kwa utamu Tanzania. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kujivunia na huenda ni jambo la kuweza kulibrandi ili watu waone kuwa mbuzi wa mikoa hii wanaweza kuwa chanzo kikubwa cha mapato kutokana na utamu wake. Nichukue nafasi hii mgeni rasmi kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa mkoa wetu wa Dodoma katika sekta ya mifugo. Naomba nitumie nafasi hii kubainisha mambo machache sana kati ya mengi aliyoyafanya. Ameweza kutoa madume 50 aina ya Boran na dozi 8,080 za uhimilishaji kwa lengo la kuboresha mbari ya mifugo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kutoa dawa za ruzuku lita 2260 za kuogesha mifugo kwa majosho 81 kwa mwaka 2023/24. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia ameweza kuruhusu Wizara ya Mifugo kutenga bajeti ya majosho 16 mapya katika bajeti ya 23/24. Tunamshukuru sana. Lakini nitoe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais kuwezesha maandalizi ya mashamba darasa ya malisho 12 katika mkoa wa Dodoma, ambapo wafugaji wanaendelea kupata elimu. Wizara ya Mifugo tunawashukuru kwa kutenga hivyo. Lakini pia nishukuru ushirikiano kati ya PAS, TALIRI chini ya Wizara ya Mifugo, ambapo imeweza kufanikisha miradi ya thamani ya shilingi bilioni 1.6 itakayonufaisha zaidi ya vijana 500 katika mradi wa vijana, ambapo wamejengewa machinjio ya kisasa, mabanda na maduka, ambapo watafanya shughuli za unenepeshaji wa mbuzi, kuchinja, kuuza na kuchoma. Hii ni fursa kubwa kwa vijana wa mkoa wa Dodoma. Lakini pia kupitia fedha alizotoa Mheshimiwa Rais milioni 39 imewezesha mizani 13 kununuliwa, ambayo mizani hii itasaidia wafugaji kunufaika kwa kupata thamani halisi ya bei ya mifugo yao. Mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha dhamira ya dhati ya kuendeleza sekta hii ya mifugo katika mkoa wa Dodoma, na sisi tuahidi fedha hizi zote zilizotolewa kwa ajili ya miradi tutaendelea kuzisimamia ili dhamira yake iweze kufikia kama alivyokusudia. Lakini kuunga mkono shughuli hizi na kazi hii kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais wetu kwa kushirikiana na wizara hizi za kimkakati, sisi mkoa wa Dodoma pia ili kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza pia kuweka chachu kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi ya kuhakikisha wafugaji wanapata hati za kumiliki maeneo yao, ambapo katika mwaka huu ulioisha fedha 23/24 tumeweza kutoa hati kwa ukubwa wa hekta 2820 ambapo wafugaji wameelimishwa wakakubali kugharamia wenyewe hati zao, hasa maeneo ya wilaya ya Chamwino, Kongwa na Bahi, ambapo tunajua maeneo haya yatapunguza migogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapongeza na tutaendelea kuhakikisha miradi hii yote inaendelea na tunahakikisha tija inapatikana, na kama ambavyo wizara zimekusudia kwa dhati, tutahakikisha tunapokea maelekezo yako siku ya leo ili tuweze kuyafanyia kazi.